Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Shukuru sana. Leo nimekuwa na kazi maalum ya kuja kutembelea kiwanda cha Africab kwa sababu tunavyofahamu kwamba ofisi Mheshimiwa Rais alionipa dhamana, ofisi ya TAMISEMI ni ofisi ambayo mtambuka inafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Na tukumbuke ndani ya miaka hii mitano ofisi ya TAMISEMI imeweza kufanya kazi kubwa ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutekeleza miradi mbalimbali katika mamlaka za serikali za mitaa. Tukumbuke kwamba tumefanya kazi kubwa sana ujenzi wa hospitali za wilaya. Sasa hivi tumemaliza hospitali 67, sasa tunajenga hospitali takriban 98. Lakini tumeshajenga vituo vya afya 487, tumekarabati shule takriban 73 shule kongwe na kuzirudisha katika hali yake. Lakini tunaendelea na ujenzi wa miundombinu katika mamlaka ya serikali za mitaa, especially kwa upande wa elimu na afya, pamoja hali kadhalika miundombinu katika mamlaka ya serikali za mitaa. Maeneo haya yote ambayo ni maelekezo yangu yote nimeyatoa ni kwamba nimetoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe katika utekelezaji wa miradi hii wanatumia vifaa kutoka ndani ya nchi. Nishukuru sana, tulipokuwa katika zoezi la ujenzi wa hospitali za wilaya, mabati yote tumetengenezwa kwa kutumia mabati kutoka nchini. Lakini hali kadhalika niliagiza simenti yote, mabomba yote na kila eneo ambalo miundombinu yake inataka kutengenezwa kutumia vifaa. Hasa leo nimekuja hapa Africab kwa lengo kubwa ni kwamba nikifahamu wazi, kwa mfano sasa hivi si muda mrefu Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya shilingi bilioni 170. Kwa mara ya kwanza zimetoka fedha hizi, Mheshimiwa Rais amezielekeza katika sekta ya elimu. Maana yake ni tunaenda kuimarisha miundombinu ya elimu upande wa mabweni, madarasa, nyumba za walimu. Huko kote tunahitaji miundombinu hii ijengwe kwa vifaa vilivyokuwa vizuri. Na eneo moja kubwa sana ambalo tutakalofanya ni swala zima kutumia nyaya za umeme, mabomba na kila kitu. Sasa Africab ni miongoni mwa kampuni ambayo ipo hapa nchini ambayo inazalisha vifaa muhimu sana. Ndio maana nimeuhiwa kuja kufika hapa leo kuja kuangalia. Na kweli nimeona maajabu makubwa sana. Mimi mwenyewe sikujua kama hapa Tanzania tuna kiwanda ambacho hatuhitaji tena kuimport vitu vingine kutoka nje. Lakini kilichonifurahisha ni kwamba kuona cheni ya Watanzania ambao wamepata ajira katika eneo hili. Faraja yangu kuona ni kwamba kumbe ajenda ya Mheshimiwa Rais ya Dr. John Pombe Magufuli kusema viwanda tuimarishe, vijana wapate ajira, kitu tujenge uchumi wetu. Na mimi kwa kweli nimeshawishika sana sana sana. Na hili naomba mnielewe, hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zetu, ni kwamba sasa tutumie vifaa kama nilivyoagiza kwamba kutoka katika viwanda vyetu vya ndani ya nchi. Imani yangu, kwa mfano hapa nimeona kabisa zile pipes za kupitisha umeme ambao hata ukikanyaga haipasuki. Imani yangu kwamba nitakuja kuona huko site kuona kwamba kama majengo ambayo zaidi ya shilingi bilioni 170 Mheshimiwa Rais ameelekeza kuimarisha miundombinu hiyo, tunatumia vifaa hasa vinavyotoka ndani ya nchi, na kimojawapo ni hapa kwetu. Kwa kweli binafsi niseme nimefarijika sana, japokuwa ziara yangu bado inaendelea kwenda kuangalia eneo lingine la kuangalia jinsi gani vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikatoka katika kiwanda hichi kwenda katika mamlaka ya serikali za mitaa, naenda kuangalia. Kikubwa zaidi ni waombe hasa Watanzania wenzangu, hii ni fahari ya kwetu sisi sote, na hasa watumishi ambao wanafanya kazi katika kiwanda hichi wajue, wathamini kwamba leo hii kungekosekana kiwanda hichi, manake ajira zingekosekana. Ajira zingekosekana, manake vijana wengi wangeendelea kukaa mtaani. Nimeona kwamba kuna cheni hata wadada kabisa wengine vijana wabichi kabisa wanafanya kazi hapa. Ni faraja kubwa sana kuona kiwanda hichi kinatoa fursa ya ajira kwa Watanzania. Lakini kubwa zaidi ni swala zima la uadilifu. Lazima tujue kwamba hii kazi lazima tuilinde. Tulinde kiwanda hichi. Kwa mfano kazi inayofanyika, sitegemei kwamba kuna watu wengine ambao watafanya singine swala la ubadhirifu wa kiwanda hichi, maanake tukisabotage kwa jinsi yote, maanake tutakuja kuharibu cheni kubwa ya ajira. Lakini kubwa zaidi niseme kwamba Watanzania wenzangu, tujivunie vya kwetu sasa. Tuna kila sababu kujivunia vya kwetu. Na leo hii nimeangalia kama mwenzangu nadhani Kalemani hapa, mimi nina upande wangu wa sehemu zangu nyingine. Hii Kalemani nadhani hapa ukiangalia transformers zinazalisha nyaya kubwa ya high tension zinajazishwa hapa. Sasa hatuna shida kubwa kusema kwamba hii waya haupatikani, sasa hatuna. Kwa kweli Watanzania tujivunie kwa haya jambo haya. Kwa hiyo kikubwa zaidi niwapongeze sana wana kiwanda cha Africab, kwa kweli kazi yenu ni nzuri, na ninyi nimefurahishwa kwamba na ninyi ni Watanzania. Kwanza Watanzania sasa hivi wamethubutu, uwekezaji huu ni kiwanda cha kwanza, na nimeambiwa kwamba mnasafirisha mpaka South Africa na maeneo mbalimbali. Kumbe Watanzania tunaweza. Na ndio maana naona kwamba sasa hivi ndani ya mwezi huu wa 7 ambapo matarajio yetu ndio kwamba ilibidi tufike 2025 tuingie katika uchumi wa nchi ya kati. Sasa hivi kabla miaka mitano kabla tumeingia, kumbe uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanyika chini ya maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli. Niwaombe wengine wa Tanzania, wekezeni viwanda kama hivi vikubwa katika nchi yetu viweze kunufaisha. Lakini niwaombe wa Tanzania, kiwanda ni jambo moja, matumizi ya mali zinazotoka katika viwanda ni jambo jingine. Itakuwa sio jambo jema. Kiwanda kama hichi kimezalishwa hapa au kimewekwa hapa, watu wengine wa nje ndio wananufaika nacho. Sisi hapa hatutumii vifaa kutoka katika viwanda kama hivi. Tuwaunge mkono wa Tanzania na viwanda makini kama hivi.
Kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu, kwa sababu najua ukiachia na zile ajira ambazo wamezipata, lakini kiwanda hicho obviously kitakuwa kinalipa kodi, tunaongeza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo binafsi naomba niseme kwamba nimefarijika sana na ninaona sasa miundombinu yangu inayotengenezwa katika mamlaka za serikali za mitaa, imani yangu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wataelekeza kutumia bidhaa za ndani na hasa Africab. Kwa kweli nimezika nao, imani yangu ni kwamba kama tulivyofanya katika yale mabati ya aluminium, kila unaondoka utakuta bati la aluminium, basi ninatamani sana nije sasa nione kwamba kila unapoondoka utakuta nyaya zimetoka Africab. Lakini tuna kubwa lingine la kujifunza ni kwamba miundombinu mingi mingine utakuta inalipuka wakati mwingine kwa ajili ya nyaya. Tuepuka kununua vitu fake. Nimeenda pale kuna simu nimeona ile Earth Rod. Kumbe nimeonyeshwa tofauti ya Earth Rod fake na Earth Rod yenye uhakika. Leo hii kuna nyumba zingine zinawaka, kuna majengo yetu zingine ya shule yanawaka. Niwaombe sana, hakikisheni kwamba vifaa vyote vinakuwa ni vifaa halisia kwa ajili ya kulinda miundombinu yetu.
Kwamba nachukua maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jafo ambaye ametembea katika wilaya yetu ya Temeke kuweza kuangalia shughuli za viwanda zinazofanya kazi ambazo matokeo ya viwanda hivyo, yani uzalishaji wa viwanda hivyo unakwenda katika miradi mbalimbali katika wilaya yetu ya Temeke na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tuna ujenzi wa miradi mingi sana. Tunajenga mahospitali, tutajenga madarasa, tunajenga masoko pia tunaendelea katika wilaya ya Temeke. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jafo yamekuja na yameendelea kuja katika wakati sahihi, na sisi tunasema kwamba tunapokea. Tahakikisha mimi kama mkuu wa wilaya kwamba masoko ambayo tutajenga katika wilaya ya Temeke tunatumia product hizi za Africab. Tahakikisha kwamba madarasa yote, kwa sababu Mheshimiwa Jafo pia alishatoa maelekezo kwamba shule zote za msingi zinapojengwa ziwekewe umeme, na mnafahamu bei ya umeme ya Tanzania sasa hivi kupitia REA. Kwa hiyo tumhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba tutatumia nyaya na product yote hapa Africab. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo yako wakati sahihi, kwa sababu kuna miradi mingi sana mabilioni ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais kaleta na tunaenda kutumia vifaa hivi. Kwa ufupi.
Naitwa David Karimo, ni afisa masoko wa Kilimanjaro Cable Africab. Sisi kama Africab tunaweza kutoa kwanza shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameweza kutupa support kubwa kwa kuzuia uagizaji wa bidhaa za nje na kutuhimiza kutumia vifaa vinavyozalishwa ndani ya nchi. Africab tumeitumia nafasi hii kuweza kuzalisha na kuweza kulinda ubora wa kile kinachohitajika kutumika na Mtanzania. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru pia kuweza kututembelea wa wilaya, kuweza kututembelea kwenye kiwanda chetu, kuona bidhaa zetu, na tunawakaribisha Watanzania wote kuweza kutumia bidhaa kutoka Africab. Africab tunamlinda Mtanzania, tunahakikisha ubora wa vifaa vinavyohitajika kutumia ndani ya nchi yetu. Tunawakaribisha sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.